Kwa mara nyingine, mimi as usual najulikana kama Oria Tibim. Kama ni mara yako ya kwanza kukua katika chaneli yangu, kindly nipe support ya subscription, share, comment and like. Tunajisukuma, tunajituma kama mavijana wadogo. Na mimi ni Gen Z. Na kuna kitu yenye inaendelea yenye mimi kama Gen Z siwezi kubali. Siwezi kubali. Serikali ya Vietnam. Serikali ya Vietnam, we are warning you that dare you hang our people. Dare you hang our sister. Nasikia hakuna venye mtu wetu sisi hapa Kenya, mtu wetu akipatikana na shida kadogo tu country za nje, eti anawekewa to death sentences. Lakini sisi hapa Kenya unapata ya kwamba mtu amepatiwa hapa Kenya, kwani manini is cases ngapi za drugs zimepatwa na watu? Ushaisikia mtu ananyongwa? Ushaisikia mtu ananyongwa? So I'm saying this, I'm sending this warning. I'm sending this warning to the government of Vietnam that dare you hang our sister Margaret Nduta, then we will shall come to that country, then it will be a war. It will be a war. Mr. William Samoei Ruto, you should run faster. You should run faster to save a life of Margaret Nduta. Our family is really crying. Our family is really crying. Yeah? That the government of Vietnam wants to hang our own. The government of Vietnam wants to hang Margaret Nduta. Hatutakubali. Hatutakubali. Na hii inaongozwa na mambo za kukosa kazi. Za kukosa kazi, ajira. Unasikia? So we are condemning. We are condemning that thing. We are condemning. We are really condemning the government of Vietnam. Dare you hang. Dare you hang our own. Tutajua aje kama wameekelewa? Tutajua aje kama ameekelewa eti amepatwa na dawa ya kulevya hao? Au kana lady apatwe na mambo ya dawa, ama apatwe na dawa ya kulevya? Msichana tu. Maybe aliekelewa kwa sababu huko Vietnam watu wanajua vizuri ukipatwa na vitu kama dawa za kulevya, hiyo ni death sentences. Unasikia? So huyo mtu maybe amemwekelea akapatwa na cause research inakuanga very security inakuanga very tight. So tuwezi kubali ya kwamba mtu wetu anyongwe na tunaona. Hatuwezi kubali. Mtu wetu hawezi nyongwa na tunaona. Mtu wetu hawezi nyongwa. Hiyo tunaambia tu William Samoei Ruto, a pure indication, a pure truth. Hatutakubali. Hapa Kenya watu wanatokanga nchi zingine. Madawa za kulevya unapata inapatikana Kenya. Wanasafiri nayo. Nasikia? Wanapewa hongo. Kwa nini hapa sisi Kenya mbona wajawahi shika mtu? Mbona wajawahi shika mtu ukapata ukasikia eti mtu ameshikwa na dawa ya kulevya, amekuwa anataka kuhangiwa death sentences? Kwa nini? Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali ya kwamba Margaret Nduta anyongwe kwa sababu ya upuzi kama hiyo. Hatuwezi kubali. We want Margaret Nduta to come in his country alive. We want Margaret Nduta to come to his country alive. I want to split this out. I want to say this clearly that isifanyike. Isifanyike. The government of Vietnam, dare you hang our person, our own, because of dawa za kulevya, because of drug abuse. Don't try. Don't try. Don't try. We can exchange her to some people who are corrupt in our country, but don't try to hang our own because of dawa za kulevya. We are not assured. We are not assured. We are not aware on whatever happens there. Hatujui, hatukukuwa hapo. Sisi tunataka haki kwa mtu yetu na accountability. Kuna sheria. Sheria yenu hakuna sheria Mungu aliyekanga eti mtu akipatwa na dawa za kulevya huyo mtu anyongwe. Hakuna.
She hasn't make any crime. She hasn't killed anybody. Margaret Nduta hasn't make any crime. She hasn't killed anyone. Therefore, we are demanding our own. We are demanding Margaret Nduta to come to Kenya alive. We are telling William Samoei Ruto, run by speed. Margaret Nduta asaidiwe. Wawezi nyonga mtu wetu. Wawezi. Na wakinyonga, pia sisi watu wako hapa Kenya wenye wanatoka Vietnam tunezo. So tunataka Margaret Nduta akuje Kenya akiwa live. Asifanyiwe kitu yoyote. Asijaribu musijibutu. Musijibutu. Musijibutu kunyonga mtu wetu. Sio kuku yenye inanyongwa. So naambia William Samoei Ruto ya kwamba I know very well that you are aware. Our family tried to beg you for help. They tried to come to media so that they can tell you, so that this message can reach you. Even us, we are using our phones so that we can reach this message to William Samoei Ruto. Everyone in Kenya who has a smartphone, who has a TikTok, kindly use it to save someone's life. Kindly use it to save Margaret Nduta's life. If you know very well that you have a smartphone, if you know very well you have a smartphone and you have a TikTok account, kindly use that opportunity, use that opportunity to save someone's life, to save our daughters, our sisters' life. Unasikia? Use your TikTok account, use your cell phone, use your smartphone, use your data to split this message out to William Samoei Ruto so that he can take only one call to the government of Vietnam so that they can release our own. There's no way a Kenyan can be hung in outsiders. There's no way, we cannot allow. Mukinyonga, mukinyonga itakuwa vita. Mi hapo nimewambia tu kweli. Nimewambia ukweli. Mukijaribu kunyonga, if you try to kill our own, if you try to kill our own like that, na serikali inaona tu how? How? Those are radical. We cannot allow our own to be hung because of those nonsensity. So tunaambia serikali ya William Samoei Ruto, run fast, run faster to save a life. Do not sit and relax, seeing our own being hanged, seeing our own being killed in some people's countries. We cannot allow. We cannot allow. So mimi nimeomba Mkenya yote mwenye anaweza tumia simu yake, mwenye ako karibu na William Samoei Ruto, mwambie kuna Mkenya ako nje anataka kunyongwa, na msaidie na muokoe. Kindly. William Ruto, William Ruto, kindly. William Ruto, kindly. There is a Kenyan who was caught. I'm not sure, but they are pretending that he was caught with drugs in Vietnam. We want you to help his life. We want you to save his life. Let Margaret Nduta be alive. Let Margaret Nduta not be hanged because of those nonsensity, stupidity, radical, comical issues. We cannot allow. And if you try to hang our own, if you try to hang our own, the government of Vietnam, if you try to hang our own with those stupidity things, with those nonsensity things, even you, we are very sure, we are very aware that there are some Vietnams who are doing some illegal business in our country. You that don't try, don't dare us. Let our own be safe. Let our own come back home safe. I'm telling you, Margaret Nduta akijaribu kufanyiwa chochote, ndio mutajua mjui. Mutajua hii ni Kenya. Mutajua hii ni Kenya. Mutajua hii ni Kenya. Kindly, William Samoei Ruto, piga simu Vietnam, serikali ya Vietnam wasijaribu kunyonga mtu wetu, asidhubutu kunyonga mtu yetu. Asanteni sana. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe, share, comment, like. Asanteni.